Taarifa ni kwamba bodaboda alimkwepa wa baiskeli ndo akaingia kwenye gari, kwa hiyo ndo na gari ilikuwa haina spidi, basi ndo akajikuta ishamvaa. Yani bodaboda yani anaweza katoka hivi, hamna barabara, yeye anajichomeka bila kuchukua sheria, basi najikuta isha majanga kama hayo unavyoona.
Kwa hiyo polisi walipofika, lakini nguvu kidogo ilikuwa ndogo, maana vijana walikuwa wanazidi kujikusanya. Kwa hiyo tukajaribu kuwazuia, lakini nguvu haikutosha. Huku polisi wengine nao wanakuja, vijana walikuwa shajaa, wako na mawe na kila kitu, ndio ikatokea kama ilivyotokea. Nilikuta tu pikipiki iko uvunguni, lakini bodaboda walikuwa upande wa nyuma huko, ndio naona watu wengine walikuwa wanahangaika naye, lakini gari na pikipiki vilikuwa viko pamoja hapo, pikipiki iko uvunguni.
Taarifa ni kwamba bodaboda alimkwepa wa baiskeli ndo akaingia kwenye gari, kwa hiyo ndo na gari ilikuwa haina spidi, basi ndo akajikuta ishamvaa. Yani bodaboda yani anaweza katoka hivi, hamna barabara, yeye anajichomeka bila kuchukua sheria, basi najikuta isha majanga kama hayo unavyoona.
Kwa hiyo polisi walipofika, lakini nguvu kidogo ilikuwa ndogo, maana vijana walikuwa wanazidi kujikusanya. Kwa hiyo tukajaribu kuwazuia, lakini nguvu haikutosha. Huku polisi wengine nao wanakuja, vijana walikuwa shajaa, wako na mawe na kila kitu, ndio ikatokea kama ilivyotokea. Nilikuta tu pikipiki iko uvunguni, lakini bodaboda walikuwa upande wa nyuma huko, ndio naona watu wengine walikuwa wanahangaika naye, lakini gari na pikipiki vilikuwa viko pamoja hapo, pikipiki iko uvunguni.
Lori hilo liliungua moto na wananchi walikuwa ni wengi, kwa hiyo ikatokea taharuki. Katika taharuki hiyo imesababishwa na bodaboda pia baada ya kugongwa mwenzao. Sisi baada ya kufika hapa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye eneo hilo, tulianza kazi yetu ya kuanza kuzima moto huo katika lori hilo ambalo lilikuwa linaungua. Lakini wananchi walikuwa ni wengi sana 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 kiasi kwamba ilituletea changamoto katika uzimaji wa moto kwenye lori hilo. Baada ya kuanza kuzima moto huo, wananchi wengi walioko katika eneo hilo walianza kutushambulia kwa mawe. Wanasema kwamba tusizime moto lori hilo kwa sababu limemgonga mwenzao. Kwa hiyo limepelekea kuharibu gari letu. Kioo cha mbele kimevunjwa vunjwa sana na wananchi hao. Kwa lori hilo ambalo tumekuja kulizima limeungua kwa upande wa mbele kibini, lakini katika sehemu zingine tumeliokoa. Kwa maana ya kwamba tuliwahi sana katika kuja kuzima moto huo. Katika eneo la tukio hatujapata taarifa zaidi ya majeruhi isipokuwa taarifa zinazosemekana kwamba huyo bodaboda aliyegongwa na hilo lori inasemekana alifariki. Lori hilo liliungua moto na wananchi walikuwa ni wengi, kwa hiyo ikatokea taharuki. Katika taharuki hiyo imesababishwa na bodaboda pia baada ya kugongwa mwenzao. Sisi baada ya kufika hapa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye eneo hilo, tulianza kazi yetu ya kuanza kuzima moto huo katika lori hilo ambalo lilikuwa linaungua. Lakini wananchi walikuwa ni wengi sana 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 kiasi kwamba ilituletea changamoto katika uzimaji wa moto kwenye lori hilo. Baada ya kuanza kuzima moto huo, wananchi wengi walioko katika eneo hilo walianza kutushambulia kwa mawe. Wanasema kwamba tusizime moto lori hilo kwa sababu limemgonga mwenzao. Kwa hiyo limepelekea kuharibu gari letu. Kioo cha mbele kimevunjwa vunjwa sana na wananchi hao. Kwa lori hilo ambalo tumekuja kulizima limeungua kwa upande wa mbele kibini, lakini katika sehemu zingine tumeliokoa. Kwa maana ya kwamba tuliwahi sana katika kuja kuzima moto huo. Katika eneo la tukio hatujapata taarifa zaidi ya majeruhi isipokuwa taarifa zinazosemekana kwamba huyo bodaboda aliyegongwa na hilo lori inasemekana alifariki.
Ninawaomba sana wananchi, hasa hawa vijana, kujichukulia sheria mkononi. Kama ajali imetokea, taratibu zipo za kisheria, ziko wazi kabisa. Sasa hii ya kwanza kuleta munkari, unaanza kwenda sijui kuna kuchoma gari moto sijui nini, taratibu za sheria zipo. Hiyo ndio wito wangu, nawaomba kabisa wahakikishe kwamba kufuata sheria, kutojichukulia sheria mkononi. Ninawaomba sana wananchi, hasa hawa vijana, kujichukulia sheria mkononi. Kama ajali imetokea, taratibu zipo za kisheria, ziko wazi kabisa. Sasa hii ya kwanza kuleta munkari, unaanza kwenda sijui kuna kuchoma gari moto sijui nini, taratibu za sheria zipo. Hiyo ndio wito wangu, nawaomba kabisa wahakikishe kwamba kufuata sheria, kutojichukulia sheria mkononi.